Kampuni ya mawasiliano ya Vodacom Tanzania imekabidhi vyumba 6 vya madarasa na madawati 100 kwa shule ya msingi Ruvu iliyopo Chalinze katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Tupate taarifa zaidi.
Vodacom imejenga vyumba hivyo vya madarasa kwa gharama ya shilingi milioni 90 huku madawati yakigharimu shilingi milioni 8 na laki 9 chini ya mradi wa maalumu wa unaofadhiliwa na mfuko wa kusaidia jamii wa Vodacom Foundation. Akizungumza katika hafla ya makabidhiano, afisa mkuu wa masoko na mahusiano wa Vodacom Bi Mwamvita Makamba amesema sekta ya elimu ni moja ya maeneo yanayopewa kipaumbele na Voda katika kuboresha maendeleo ya jamii.
Kama mnavyojua, Vodacom Foundation inasaidia kwa dhati sana jamii ya Kitanzania, na toka tumeanza mpaka sasa tumefanya program nyingi sana katika eneo la elimu, katika afya na katika ustawi wa jamii. Kwa hivi basi, ingawa kampuni yetu ni ya kuuza simu na kuuza vocha, lakini pia tuna mchango mkubwa sana. Tunatambua mchango ambao tunatakiwa tufanye Tanzania, na tumechukua jukumu hilo kwa userious sana kushinda makampuni mengine kama mtakavyotambua.
Naye mgeni rasmi katika hafla ya makabidhiano, mkurugenzi wa elimu ya msingi nchini Bwana Zuberi Samataba, kwa niaba ya waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi, amesema makampuni zaidi yanatakiwa kuiga mfano wa Vodacom katika kuboresha mazingira ya elimu.
Pamoja na kuwashukuru wenzetu wa Vodacom, nitoe wito kwa wenzetu ambao ndio wadau wakubwa wa shule hii, walimu pamoja na wanafunzi, kusimamia kwa vitendo utoaji wa taaluma hapa shuleni kwa kuongeza juhudi katika ufundishaji, ili yale ambayo wenzetu wa Vodacom waliwatarajia ya kuboresha elimu katika shule ya msingi Ruvu Darajani yaweze kupatikana.